Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia kila habari tunayokupatia. Naam, wanasema ligi kuu Tanzania bara ndio hiyo tena inazidi kuchanja mbuga, yani inaelekea katikati, kwani kila timu imeweza kucheza mechi zake za kutosha na matokeo ndo kama hayo ambayo wengi wanayajua, na matokeo yamekuwa yanazidi kushangaza sana tena sana. Lakini bahati nzuri sana timu zetu kubwa Tanzania, yani ambayo tunaongelea Simba versus Yanga. Naam, kwa katika taarifa tulizonazo ni kwamba katika hali ya kujiweka sawa na vikosi vyao, yani tunaongelea timu ya wananchi ambao wanasema mwekezaji mwananchi mwenyewe, yani wanajangwani, watoto wa mitaa ya Twiga na Jangwani, ni kwamba wameweka wazi, yani kocha wao wa timu hiyo tunaongelea Charles Boniface Mkwasa Master ameweka wazi kupitia msemaji wa timu hiyo Hassan Bumbuli kwamba kiukweli Yanga itapitisha panga kubwa sana kwa wachezaji wake wale ambao hawaleti matokeo kama ambayo walitarajiwa kuyafanya msimu huu. Naam, katika wachezaji hao kama unavyojua Yanga ilisajili sana wachezaji chini ya kocha Papa Mwenye Zaela Bamutu Bakongo. Huyu ilisajili sana wachezaji wa kimataifa ambao wengi walitoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yani tunaongelea wa nchi zetu zinazotuzunguka, tunaongelea Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na pia mpaka kutoka mbali kuelekea Namibia huko kwa kina Sadney Urikhob, na pia kuelekea hadi sehemu nchi kama za Ghana huko ambako ilipata pia wachezaji wengi sana wa kimataifa. Lakini swali limekuja, je, wachezaji hao wanadeliver au wanaleta yale matokeo ambayo ndio waliletwa ili wayatimilize katika klabu ya Yanga? Jibu limekuja kuwa sivyo ilivyo. Sasa kupitia msemaji wa timu hiyo Hassan Bumbuli, Yanga imethibitisha rasmi kwamba wachezaji hawa wanaondoka katika timu ya Yanga, na wachezaji waliozungumzwa kuondoka, wa kwanza na sababu zao ni kwamba namba moja kinara wa kuondoka atakuwa ni Issa Bigirimana. Anasema mpaka hii leo Bigirimana hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, na amekuwa ni mchezaji ambaye kiukweli hata ukimpa nafasi haoneshi sana thamani yake yeye kama mchezaji, tofauti na mchezaji ambaye wanatoka katika ukanda mmoja, ndio Patrice Sibomana. Yeye amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuonesha thamani yake halisi, na mpaka hivi sasa amepewa majukumu ya kupiga mipira iliyokufa, yani tunazungumzia free kicks, penalties, yani mipira yote ya adhabu amekabidhiwa yeye Patrice Sibomana. Hivyo Issa Bigirimana kiukweli kazi yake haijaonekana sana katika timu ya Yanga. Na ukiachana na Issa Bigirimana, mchezaji mwingine ambaye kiukweli hajadeliver vizuri, tunamuongelea mchezaji aitwaye Juma Balinya, Mganda huyu ambaye kiukweli kwa habari tulizonazo ni kwamba alikuwa miongoni mwa wafungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, yani msimu wa 2017 2018. Hivyo lilipelekea fika kuwafanya Yanga wamchukue, lakini kitendo cha kutokuja kudeliver vizuri katika mitaa ya Jangwani kimemfanya sana Juma Balinya asiwe na nafasi ya kudumu, na anazidiwa sana na wachezaji wa ndani wa Tanzania kama Mapinduzi Balama na akina Mrisho Ngassa Anko wameweza kuwa na nafasi ya kwanza kuliko huyo mchezaji. Naam, pia kuna tetesi za kwamba Walter Bwalya anatia miguu katika mitaa ya Jangwani, hivyo kuifanya nafasi ya Papa Bamutu Bakongo, tunaongezea David Moringa Falcao, iwe katika mashaka makubwa sana, kwani kitendo cha mchezaji huyu kuingia katika, yani tunazungumzia Yanga kama kweli ikifanikiwa kumchukua Walter Bwalya, kiukweli David Moringa atatafuta timu ya kuchezea. Hiyo ndio listi kamili ya wachezaji ambao kiukweli wako mguu pande mguu sawa, kwani Yanga kwa sasa ina pesa tofauti na zamani. Yanga ilikuwa na uwezo wa kumvumilia mchezaji kwa sababu uchumi wake.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.